Kuzitambua kanuni za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuzitambua kanuni za ufalme. Katika kila ufalme una kanuni. Jina la Bwana libarikiwe. Kila ufalme una nini? Una kanuni. Hakuna ufalme hauna kanuni. Kila ufalme una kanuni zake. Kanuni ni viegezo vilivyowekwa ama masharti. Unaposikia kanuni, viegezo ama masharti. Bwana Yesu asifiwe. Masharti, ndiposa nimekuambia kila ufalme una masharti, uwe ni wa giza ama uwe ni wa nuru. Na kila serikali ina masharti, ina sheria zake. Tuko pamoja? Kila serikali ina sheria. Nyumba ina kanuni zake. Hakuna nyumba haina masharti. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kidogo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tosha. Kila ufalme unapokosa kanuni, ule ufalme hauwezi ukajengeka wala hauwezi ukaendelea. Kanuni ni mwongozo wa kulitimiza malengo. Kama hamna kanuni, mwache kijana yuko sawa. Hauna kanuni, ni kuonesha tukikosa kanuni tutakosa mipaka, tutakosa kuwa katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoongea Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoongea kuhusu fundi wa mitambo, naomba ukae pale juu kidogo, punguza. Kuhusu kanuni, tunaongea kitu cha muhimu sana. Haleluya. Umepunguza sana kidogo. Unapotembea na kanuni ama na masharti ama na viegezo vilivyowekwa, wewe unafaa. Lakini unapokosa kutembea na kanuni ama na viegezo, haufai katika utawala ama ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Mungu, sisi tuna ufalme ulio na nguvu sana, lakini ufalme huu unaweza kukosa tija yake ama muondoko wake kwa sababu tumeziacha kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa unaweza kuona ati wana wa giza ni kama wanafanikiwa, lakini wana wa giza hawafanikiwi, ni vile wameshika kanuni zaidi. Haleluya.
Amen.
Akipewa dawa ambayo oga asubuhi saa 6 na jioni, hata saa 8 ya usiku, zunguka nyumba yako, ataamka azunguke. Ni kanuni. Ili atekeleze kanuni hizo, malengo yapate kutimia katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ushiki kanuni za ufalme, wewe haufai. Merudi. Ushiki kanuni za ufalme ni kuonesha haufai katika ufalme. Haleluya.
Amen.
Kwa mara nyingine unaweza kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu linatufundisha kujirekebisha ama linaturekebisha. Kazi ya neno la Mungu na mafundisho ni kuturekebisha. Na wewe kama hauko tayari kurekebishwa na neno la Mungu, pia haufai katika ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si maneno yangu. Fungua nami fungua Biblia yako. Kitabu cha Yohana wa pili.
Amen.
Yohana wa pili, tafadhali tuko pamoja.
Amen.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuomba hata wewe ufungue, najua Josephine ashafika, lakini wewe pia fungua ili tuweze kwenda pamoja. Si vizuri sana. Fundi wa mitambo unaweza tuwekea hizo vi nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema wangapi?
Mlango wa kwanza.
Yohana Mtakatifu wa pili. Haleluya. Mlango wa kwanza mstari wa 9. Some 9.
Amen. Yohana Mtakatifu wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9.
Aha.
Kila apitaye cheo,
Mtangeze ile hapo. Ehe.
kila apitaye cheo
Kila anayepita cheo
wala asidumu katika mafundisho ya
wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
yeye hana Mungu.
yeye hana Mungu.
Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachokupatia grade ni kulisimamia neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu anza tena hapo sawa. Kila apitaye cheo, haleluya, wala asidumu katika mafundisho ya nani?
Amen. Ya Kristo.
Kama wewe ni Mkristo umeokoka, lazima udumu katika mafundisho ya Kristo.
Kristo.
Kudumu ni nini? Ni kutomoka, ni kutobanduliwa. Kitu kilichodumu kiko madhubuti, hakitingishwi, kimesimamia neno, kimesimamia imani. Haleluya! Mbona unaenda haraka kidogo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
Amen.
Kama hauna mafundisho ya Yesu Kristo na hauyashiki na kuyatii, hata kama umeokoka, Biblia inasema hauna nani?
Hauna Mungu.
Biblia inasema hauna nani?
Mungu.
Yeye adumue katika mafundisho, huyo ana nini?
Baba na Mwana pia.
Huyo anaye Baba na Mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua maana ya kudumu ni kuishi kulingana na neno la Bwana. Sasa maandiko anasema kila apitaye cheo. Kupita cheo ni nini? Ni kuonesha ya kwamba katika ufalme wa Mungu ziko nafasi Mungu amezitenga. Kama we ni mama, uko kwenye, kuna kiongozi wa wamama. Kama we ni mzee, kuna uongozi wa wazee. Kama we ni mshirika, kuna uongozi wa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama nyinyi viongozi, kuna uongozi wa askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Askofu akisema tunapita hapa, wacha kusema hapa hatupiti, tunataka kuna njia tulitengeneze. Apitaye cheo, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima udumu katika mafundisho ya Yesu, kwamba unamjua mtu mmoja alikuja kwa Yesu akamwambia, Bwana Yesu, naomba uniponye mtu wangu. Yesu akamwambia, nenda nitamponya. Nitakuja nimponye. Akasema haina haja uje, mimi najua mambo ya sheria, najua authority ulio nayo, mamlaka ulio nayo, uwezo ulio nao, natambua. Kwa hivyo wewe haina haja uje, wewe sema neno, mambo yatatendeka, maana neno lako lina nguvu ya kutekeleza. Yesu akamwangalia akasema, nina ujuzi wa mambo haya, mimi ni mkubwa, nina watu nawaambia nenda, huenda, njoo, kuja, lakini hata mimi niko chini ya wakuu, pia wao huniamurisha. Haleluya!
Amen.
Kama hauwezi kuamrishwa ama kuongozwa na mamlaka iliyo juu, wewe Biblia inasema haufai katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Ni mimi ama ni Bible?
Biblia.
Jamani, naongea na nyinyi, ni mimi ama ni Bible?
Biblia.
Good. Jipige makofi mazuri. Na nikiwahubiria msmile kidogo, sio mnakasirika, lakini Biblia inasema ya kwamba kila apitaye cheo, usipite cheo. Mswahili alisema shikio halipiti. Haleluya! Isipokuwa nimeliona shikio la mnyama mmoja peke yake.
Wewe unalijua, unakaa pembe na ni shikio tu.
Punda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hatuwezi kudumu katika nafasi ambayo Mungu ametupatia. Ukiona huduma yoyote inakuwa na kuwa na nguvu, wale watu wanaheshimu mamlaka iliyoko.
Amen.
Ukiona serikali yoyote inafanikiwa, wanaheshimu mamlaka iliyoko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hatuwezi kuyaheshimu mamlaka, hatuwezi kumwona Mungu. Kila siku tutajigonga, maana hatuna kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo mamlaka huheshimiwa, mamlaka yanatoka kwa Mungu. Biblia inasema kila aliyoko mamlakani amewekwa na Mungu. Si ndivyo?
Amen.
Ni kweli, si kweli?
Ni kweli.
Kila aliyoko mamlakani, hata kama umeapointiwa. Si hivi rais wa Kenya, si kuna watu walioapointi kuwa mawaziri tayari? Hauwezi kuwa waziri kama Mungu hajamuongoza kiongozi kuappoint. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila aliyoko mamlaka amewekwa na Mungu, iwe ni mama wa kanisa amewekwa na Mungu, iwe ni kiongozi amewekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata sisi katika uongozi wetu, si kwamba, Bwana Yesu asifiwe, si kwamba tunapaswa kuwaongoza ama kuamurisha watu.
Amen.
Watu hawaamurishi, bali tuna hii kazi ya ufalme, watu wanafanya kama teamwork, watu wanashirikiana, watu wanaheshimu, watu wanaongea kwa maheshima. Wewe kiongozi, waheshimu watu unaowaongoza na wao watakuheshimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuka kidogo, wakati tunakosa, ngoja kidogo, wakati tunakosa kutii mamlaka, hasara gani inapatikana? Pengine kuna hasara tumepata bila kujua.
Kujua.
Soma mstari wa 8. 8 inasema nini?
Mstari wa 8.
Ehe.
Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
Ehe. Angalieni nafsi zenu, msije mkayapoteza mlioyatendea kazi. Ndivyo hivyo. 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalieni, Biblia inasema jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatendea, bali mpokee thawabu kwa utimilifu. Kuna kitu kimoja, kila kazi ya Mungu unayoifanya, nataka nikwambie hiyo kazi utalipwa na Mungu mwenyewe au utalipwa na mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unahitajika mahali pako na katika nafasi yako uifanye kwa kujitolea, maana si bure. Biblia inasema si bure, bali kazi yenu itapata ijara.
Amen.
Ambia mwenzako, kila mtu atapewa kulingana na kazi yake.
Kila mtu atapewa kulingana na kazi yake.
Kama wewe ulikuwa unaimba kanisani utalipwa. Haleluya.
Amen.
Na kabla haujalipwa mbinguni, hapa duniani kuna masilesile masilesile. Mungu anakukinga na hatari, Mungu anakutetea.
Amen.
Anayemtumikia Bwana Mungu hawezi akamwachilia akaangamia, atasimama na yeye.
Amen.
Maandiko anasema nini? Sikia vile nasema ati soma dada Jose.
Jiangalieni nafsi zenu,
Jiangalieni nafsi zenu,
msiyapoteze mliyoyatenda,
msiyapoteze mliyoyatendea.
bali mpokee thawabu timilifu.
Haleluya.
Amen.
Ambia neighbor, angalia usipoteze kile kazi ulifanya.
Angalia usipoteze ile kazi
Maana tunaweza fanya kazi kubwa na tukaipoteza kwa sababu ya kukosa kukaa ndani ya neno la Bwana.
Amen.
Maandiko anasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa kuyajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuangamiza. Kuna ile ya Hosea 4:6, lakini inaongea ile Yesu akasema mwapotea maana hamuyajui maandiko. Yesu aliongea kitu cha Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi, kila kazi unailinda. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto, iwe ni ya nyasi itajaribiwa. Kwa hivyo ni kuonesha kama ni ya nyasi ama ni ya udongo itajaribiwa, iwe ni dhahabu itajaribiwa, iwe ni chuma itajaribiwa. Yaani kwa Mungu hakuna kazi.
Waste.
Amen.
Hakuna kazi haina faida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama umenipata. Hakuna kazi haina nini?
Faida.
Faida. Hakuna. Kwa Mungu hakuna kazi haina faida. Kila kazi ulio nayo ina faida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hakuna kazi haina faida.
Amen.
Ati jia 8. 8 dada.
Jiangalieni nafsi zenu,
Jiangalieni nafsi zenu,
msiyapoteze mliyoyatenda,
msiyapoteze mlioyatendea kazi.
bali mpokee thawabu timilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza poteza. Unaweza kuwa unafanya kazi nzuri nzuri nzuri, unafanya kazi. Kuna mtu yuko hapa anaweza kuwa ni pila kwa church hii. Kuna mtu unaweza kuwa hapa, Mungu amekuweka kwa hii church, wewe ni mwombezi tu, ni mwombezi tu, ni mwombezi tu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza kuwa katika hii church, yeye ni mtu wa kusapoti huduma kwa financial. Kuna mtu anaweza kuwa katika hii church, kazi yake ni kuwatia wengine moyo. Kila kazi Mungu amekupa ifanye kwa bidii, maana iko na ishara, iko na ishara, iko na ishara. It will shout. Ambia mtu kazi iko na malipo.
Kazi ipo na malipo.
Mwambie mtu kwa Mungu hakuna bure.
Kwa Mungu hakuna bure.
Wachana na watu wa zamani, ulikuwa ukifanya kazi ikiharibika unaambiwa kule bwenye kazi ya kanisa. Hakuna kazi ya kanisa hapa. Haleluya.
Amen.
Ulifanya kazi ya kanisa. Kwani kanisa ni nani alikwambia kanisani ni bure? Fanya hivi. Si ushaenda kwa daktari akwambia fanya. Anataka kupima uwezo wa maisha yako yamefika kiwango gani. Akwambia vuta pumzi, breathe in out. Breathe in out. Hiyo ni kuonesha Mungu yuko.
Amen.
Pigia huyo Mungu makofi mazuri.
Amen.
Hayo makofi mmepiga ni ya taratibu. Pigeni Mungu makofi mazuri. Very good, very good, very good.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ukiangalia ule mstari wa 9 umetusisitizia, lakini kwa ajili ya wakati turuke mstari wa 10.
Amen. 10.
Ehe.
Mtu akija kwenu
Mtu hii ni very, yani hii ni point. Mtu akija kwenu, akija kwenu na haleti mafundisho hayo, mufanye nini?
naye haleti msimkaribishe nyumbani mwenu.
Nyumbani mwenu. Kuna mtu anaweza kuja nyumbani kwako, amekuja kuleta laana, maana anakuja anaongea askofu, anakuja anaongea Pastor Nelson, anakuja ongea Pastor Karo, anakuja ongea Reverend. Huyo mtu ameleta majanga kwenye nyumba yako.
Amen.
Biblia inasema msimkaribishe.
Amen.
Na kuanzia leo watu wa The Word of God, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wangapi wanasikia baba yao akiroho na kuwapatia kazi kuanzia leo? Haleluya.
Amen.
Fanya hivyo, acha kufanya hivi kama una imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo kila mshirika wa kanisa ukienda kumsalimia dada ama ndugu, kabla hajaingia hajaketi, mwambie aombe.
Amen.
Haleluya. Dada Eunice, ukiniona kwako, nimeingia tu kabla sijaketi, niambie.
Yesu, jaze moto ndani ya maisha yangu, kila kila
Nijaze moto wa Mungu ndani ya maisha yangu, kila kificho, kila kificho cha Mungu ndani yangu na king'oa leo katika jina la Yesu, cha Mungu kikainuke.
Mungu ndani jina la
Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Tuanze kuwa waombezi katika manyumba yetu. Tutapunguza vitu vingi, tutapunguza umbea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda uende kwa ofisi kama ya Nelson, hapo ndo tutaomba. Lakini mkibaki wawili, Nelson funga mlango, mwambie sema neno. Haleluya. Dada Salome akija unamwambia tuingie hapa ndani, dada, tandika kitu basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye biashara zetu kuwa na madhabahu ya Mungu aliye.
Amen.
Wangapi wanaamini hivyo?
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri. Madhabahu, nyumba zetu zikikosa madhabahu ni hatari. Wacha nikwambie, kama nyumba yako mtu atakuja kufanya masengenyo na wewe ukampokea, wacha nikwambie, umefungulia mapepo.
Yatakupiga, yatapiga watoto wako, yatapiga kazi yako, kwa maana ulifungulia bila kujua.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ziganeni chavuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome moja ya mwisho 11.
Maana yeye ampaye salamu ashiriki kazi zake mbovu.
Unapokuwa hata maandiko anasema mtu kama hata usimpe salamu, unapompa salamu anakuambukiza, unashiriki maovu yake. Unasikiaga kuna magonjwa ya kuambukiza, hata uovu unaambukizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu alete habari njema, hata mwambie dada, kuanzia leo hapa kwangu usije. Bwana Yesu asifiwe. Na hata akija ukimsikia kwanza hajaomba, kuanzia leo mtihani wa kwanza maombi. Wana wa the word of God, mtu yeyote akija, hata kama amesahau, wewe mkumbushe, hebu lomba yote. Ushasikia reference, watu wakija kwetu waombe.
Amen.
Kwa hivyo ukija ukijua unaenda kwa bishop, ujitayarishe na maombi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifika unaomba, ukisahau kuomba tutakukumbusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na niko na binti yangu hapa nje, haizi sahau hiyo, utasikia hajaomba. Kanuni si kusikia, kanuni ni kufanya vile ufalme unasema. Ufalme ndio umebeba kanuni.
Amen.
Ukisikia na usifanye, haleluya, haujatimiza vigezo vyote vya kanuni. Tuko pamoja?
Amen.
Mathayo 7:14. Mathayo 7:24.
Amen.
Naomba wote watufungue kitabu cha Mathayo.
Amen.
Mlango 7 24.
Amen.
Tusomee dada Josephine.
Amen. Basi kila asikiayo hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Haleluya.
Amen.
Aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba. Unapotii neno la Mungu ni usalama kwako. Hata mapepo yakija, hata mganga akija, hata mchawi hatakuweza, maana wewe uko salama, umelisimamia neno la Bwana. Mapepo yanatuweza, maana yanatukuta hatujasimamia neno. Haleluya. Yanatukuta hatujasimamia neno la Mungu. Kwa hivyo yanakupiga na kunyonga, na wewe uko na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue neno la Mungu ndio kinga. Yesu, maandiko yanasema Yesu akajaribiwa na shetani. Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa, imeandikwa, ni neno vile lilivyo. Lazima maisha yako yafanane na neno la Mungu.
Amen.
Sio unatumia tu akili na mawazo. Haleluya. Tukiwa na neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hofu ya Mungu itatukalia.
Amen.
Utajua kusengenya mwingine ni mbaya, kutokumheshimu huyu ni mbaya, kumdharau mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuta kwamba watu wataki kusimamia neno la Mungu, tuna matatizo. Unakuta hata hatuwatii wale viongozi, si ndio?
Amen.
Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwa fellowship. Haleluya.
Amen.
Tuko kwa nini?
Fellowship.
Fellowship ama tunaenda fellowship. Ndio ule mtesia jesha. Tunaenda, ndio ule msaidia nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi niangalie nini? Kati tumesema tunaenda fellowship. Pengine tunaenda fellowship kwa dada Josephine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuliketi kama vijana tukakubaliana.
Kubaliana.
Jamani, tulikubaliana, si ndio?
Amen.
Simfanye kama vile Kera anafundisha alafu anajibu. Tukakubalia?
Na.
Tukakubaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mmekubaliana tarehe, hata ikiwezekana weka kwa daya.
Andika dayari yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Andika kwa dayari ya kwamba mimi nimeamua ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tumekubaliana tutakwenda fellowship kwa dada Joseph. Ni hivyo. Wacha siku ya fellowship kuomba apology. Oh, wajua sitaenda, wajua sitaenda, mimi siendagi nyumba za watu. Hapana, hatuendi kwa sababu nyumba yako tuje, tukipata chai tusipate chai ni Bwana. Sisi hatukuja kunywa chai, tumekuja kufanya ibada. Tumeleta ibada, tumeleta neno la Bwana, tumeleta baraka.
Amen.
Nilikuwa naambia watu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naambia watu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Mheshimiwa karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naambia watu ya kwamba kama watakuwa ni watu ambao wataelewa, kama vile tu unasikiaga unaenda muko na mkutano wenu, hizo vitu mnaekaga sana kwenye diary. Eh?
Amen.
Ni nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweka kwenye diary, lakini ikifika katika ibada unajikuta huwezi kuomba hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, mimi siji, mimi siji. Wacha nikwambie, tunahitaji kuwa tunadumu katika umoja.
Amen.
Kanisa lazima liwe lijengwe kwenye upendo.
Amen. Amen.
Nasema kwenye upendo.
Amen.
Wakati hatuwezi kutimiza vigezo ni hatari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yakobo 1 inasema nini? Yakobo 1:22. Nataka tuende haraka kidogo.
Amen.
Yakobo 1:22.
Amen. Yakobo 1 mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno,
Iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu.
wala si wasikiaji, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Tosha. Kitu kimoja, kanisa linakosa nguvu, maana watu ni wazuri wa kusikia, lakini si watendaji.
Amen.
Tunahitaji kama ni upendo, tuwe na upendo wa kweli.
Amen.
Tunahitaji kama ni imani, tuwe na imani ya kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo utakapoonekana ndani ya nyumba ya Bwana, tunasikia kuna mama amejifungua. Mimi nakumbuka wakati tumeokoka, hata kama tulikuwa mzini, tulikuwa kule Taita, ni sawa, kwa sababu kule ni mashambani. Tulikuwa tukisikia dada amejifungua, sote kanisa nzima, wandugu, wazee, vijana, tunaenda kushika mtoto, lakini tukifika pale tunaingia shambani wakulima, tunaingia wa kuchota maji, wadada wa kuosha, hata nguo zile za kutu kabisa ndio siku hiyo zinafuliwa. Haleluya! Sasa siku hizi hata unasikia mpaka mtu amejifungua mpaka anajileta kanisani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukae katika neno la Bwana.
Amen.
Sema Bwana Yesu, asante, nipatie imani ya kukaa katika neno lako, maana neno la Mungu ni taa.
Bwana Yesu, asante, nipatie imani kukaa katika neno lako. Amen.
Ili uzipokee baraka za Mungu lazima ukae chini ya maneno ya Yesu.
Amen.
Kama maneno ya Yesu hayako ndani yako, usitarajie chochote kutoka kwa Yesu.
Amen.
Yohana Mtakatifu 15:7. Yohana Mtakatifu 15:7.
Amen.
Aha, soma dada Joseph.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Siri iko kukaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu yakae wapi?
Amen.
Ndani yako. Kaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani yako.
Amen.
Mtafanya nini? Ombeni lolote.
Amen. Nanyi mtatendewa.
Sasa wewe kama umekaa ndani ya Yesu lakini maneno ya Yesu hayako, yaliyoko ni maneno maneno maneno, malago malago tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu. Utakuwa unaomba unasema Mungu hayuko. Kila wakati Mungu akitaka kutenda anachungulia. Ah, sasa yule anapiga kelele, hakuna neno eh? Maana mtu ambaye hana neno ndani yake ni kuonesha halibebi neno, anaweza beba watu eh? Unabeba watu hata ukaenda, yaani unaona mtu anatembea sikia, Yaani waduka wandu kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amebeba watu kisawasawa. Sema kuanzia leo, Bwana nikomboe ndani ya maisha yangu, roho yangu ilibebe neno lako.
Kuanzia leo Bwana nikomboe
Kuanzia leo nikubebe wewe Yesu katika maisha yangu. Ukibeba maneno ya Yesu na Yesu utafanikiwa. Nasema utafanikiwa, utaziona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu ni kanisa lenye nguvu. Kanisa la Yesu ni kanisa lenye ushindi. Kanisa la Yesu ni kanisa limebeba baraka.
Amen.
Hatuwezi kuwa ndani ya Yesu na ufalme wote alafu hatuna baraka. Hapana. Baraka, kanisa Yesu imebeba baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Mungu atubariki sana kwa hii Bible study. Nataka